Salimiana, na uweke smile. Kama amenuna hata unaweza chuna yeye. At least aweke smile. Bwana asifiwe. Wanadada mko smart sana. Na vile mko smart hivyo viti za mbele mjaze. Mwachie wale wanakuja masaa yao huko nyuma. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Tunashukuru ni kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu wetu amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio, amekuwa msaada, amekuwa ni mwema ndani ya maisha yetu. Ndiposa amekusudia siku ya leo tukaonekane katika nyumbani mwake. Bwana asifiwe. Wale ambao umejipata mahali hapa, bado nitawahimiza katika kitabu cha Hebrews 10:31 ya kwamba ni kitu chema ama ni kitu cha maana kupatikana katika mikono ya Mungu. Bwana asifiwe. Sio wengi wameona siku ya leo, sio wengi hata wanaweza kanyaga katika nyumbani mwa Bwana, lakini rehema za Mungu zimetosha, ni kwa ajili ya sisi ambayo tumekanyaga mahali hapa. Ndiposa ukiwa mahali hapa jione kama mwenye heri. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu wetu anaweza. Asubuhi ya leo sitapoteza wakati. Mimi ni mwalimu wenu kwa majina, wale ambao wanijui, ninaitwa Sheila Khayesi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu, ameniokoa, ndiposa naweza simama mbele yake, ndiposa naweza pata ile ujasiri wa kusimama katika madhabahu na kusema ya kwamba anaweza. Asubuhi ya leo tunaenda kujifunza kuhusu msamaha. Bwana asifiwe. Katika English it's forgiveness. Bwana asifiwe. Na kabla sijaanza, natumaini kuna wenye wanajua maana ya msamaha ama definition of this forgiveness. Bwana asifiwe. Na ningependa labda, kwa sababu ni mafunzo, mmoja wenu upande huu kwa wana youth, kwa wana wadada na kwa wandugu, mmoja wenu ataniambia msamaha vile unaielewa ni nini. Kama kuna youth mmoja anaweza jitambulisha wenzake. The word forgiveness. What is the meaning of the word forgiveness? The way you understand it, please. Msamaha. Msamaha ni nini? Wana youth. Anyone? Shali. Vile unaielewa. Charlotte. Lilian. Please, unaweza mpea mic.
Praise the Lord.
Amen.
In my understanding, it's the act of lowering your heart for someone.
Amen. Mmesikia yake. Na kwa wanadada, tafadhali mmoja wenu, the way you understand it, vile unavyoielewa msamaha. Na maibra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, jinsi naelewa msamaha ni ya kwamba kwanza kwa binadamu mwenzangu akinikosea lazima nimsamehe, ndiposa ninaweza hata Mungu pia anaweza kunisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Biblia inasema tusamehe waliotukosea jinsi ambayo Mungu pia anatusamehe dhambi zetu. So msamaha naelewa kwa njia ya kuacha ama kusamehe kwa mtu ambaye amenikosea.
Amen.
Ndiposa Mungu pia aweze kunisamehe. Amen.
Kwa wandugu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninavyoelewa au kufahamu msamaha, maana ina mambo mengi, ila msamaha ni wakati kuna jambo lililosimama katikati ya wawili au watatu, na ili jambo ile linalowazuia wasiwe katika umoja, mmoja au wote wawili wanaweza kujitokeza kwamba ili tumalize hili jambo linalozuia uhusiano wetu usimame imara, tusahamiane ili liondoke, tuweze kutembea tena pamoja. Ni kuondoa kitu ambacho kinakukwaza au inakwaza mwingine, unasema nisamee au naomba unisamee.
Amen. Bwana asifiwe. Majibu yote yako sawa.
Halo, hata mimi pia wacha nichangie hapo.
Amen.
Msamaha ndio imefanya hata sisi saa hii sasa tupatikane katika kanisa la Mungu, sababu wokovu ililetwa na msamaha. Kama binadamu walikosea Mungu, na hiyo ndiyo foundation ya wokovu kwa binadamu. Sasa mwenye ameokoka na hawezi kumsamehe mwenzake, hiyo sio wokovu. Wokovu ndio msamaha.
Amen. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi. Jibu yao iko sahihi kwa sababu mimi vile naielewa msamaha ni kuachilia roho yako ama ni kuachilia iende. Bwana asifiwe. It is letting go. Bwana asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo topic yetu itatupeleka katika kitabu cha in the book of Matthew chapter 18 verse 21 to 22. Mtu anaweza nisomea pale kama uko na Kiswahili, Kizungu, Kijaluo, kwa at least kila mtu aelewe. In the book of Matthew chapter 18 verse 21 to 22.
Biblia inasema Matthew chapter 18 21 22. Inasema Matthew 18 21 to 22 inasema, ndipo Petro akamjia Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Je, hata mara 7? Yesu akamjibu, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Imefika 22?
Yes.
Endelea, I think utaendelea pale.
23. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mfalme aliyetaka kufanya hesabu zake za fedha na watumishi wake.
Endelea mpaka mwisho.
24. Alipoanza kufanya hesabu zake, mtu mmoja aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000 aliletwa kwake. Kwa kuwa alikuwa hawezi kulipa deni hilo, bwana wake akamwamuru kwamba auzwe yeye, mkewe, watoto wake na vyote alivyokuwa navyo, ili lile deni lipate kulipwa. 26. Yule mtumishi akampigia magoti, akamsihi yule bwana akisema, naomba uvumilie, nami nitakulipa deni lako lote. 27. Yule bwana wa huyo mtumishi akamwonea huruma, akafuta deni lake lote, akamwacha aende. 28. Lakini yule mtumishi alipokuwa anatoka nje, akakutana na mtumishi mwenzake aliyekuwa amemkopesha dinari 100. Akamkamata, akamkaba koo, akimwambia, nilipe kila ninachokudai. Yule mtumishi mwenzake akapiga magoti akamsihi akisema, naomba uvumilie nami nitakulipa deni lako lote. 30. Lakini akakataa. Badala yake alienda akamtupa gerezani hata atakapolipa hilo deni. 31. Watumishi wenzake walipoona haya yaliyotukia, wakaudhika sana, nao wakaenda na kumwambia bwana wao kila kitu kilichokuwa kimetukia. Yule bwana akamwita yule mtumishi akamwambia, wewe mtumishi mwovu, mimi nilikusamehe deni lako lote Uliponisihi. Je, haikupasa kumhurumia mtumishi mwenzako kama mimi nilivyokuhurumia wewe? Kwa hasira yule bwana wake akamtia yule mtumishi mikononi mwa askari wa gereza ili ateswe mpaka atakapolipa deni alilokuwa anadaiwa. Hivyo ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyomfanyia kila mtu wenu ikiwa hatamsamehe ndugu yake kutoka moyoni mwake.
Amen. Bwana asifiwe. Tunapoangalia hiyo story ya wao watumishi, unapata umesamehewa lakini wewe hutaki kusamea. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, msamaha ni kitu ambacho sisi kama wanadamu ama sisi kama Wakristo inatupea roho ngumu sana. Bwana asifiwe. Unapata watu wengi hawana ile roho ya msamaha. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu naye ni Mungu ambaye anasamehe. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye anafuta makosa yetu. Bwana asifiwe. Sisi kama Wakristo tunafaa tuwe na moyo wa msamaha. Kama unaangalia ule mtumishi alimsamehe na akamwambia ya kwamba hiyo deni usikanilipe. Bwana asifiwe. Na huyu amesahau ya kwamba amesamehewa na deni yake ilikuwa kubwa, ambaye yenye mtumishi mwenzake alikuwa nayo ilikuwa kidogo. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu amesahau yale ambayo amefanyiwa, anaenda anamdhulumu mwenzake. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba yule mkubwa wake naye akaona hivyo kitendo ambacho amekifanya, anamuuliza, kwani mimi sikukusamehe? Bwana asifiwe. Mimi nilikusamehe, nilikuwa na ile deni kubwa, lakini mbona huyu ako na deni lako kidogo, huwezi msamehe, unamtupa kwenye jela? Bwana asifiwe. Naye akamwambia kwa sababu ya kufanya hivyo akamwadhibu. Na ndivyo wanasema, ndivyo Bwana wetu anavyokuwa. Wakati ambapo labda kuna vile umeenda kinyume na mwenzako, ama kuna vile umeenda kinyume na mtumishi wako, ama pale kazini ama wapi, unapata usipoomba msamaha, Mungu wetu kuna vile atakuadhibu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa ya kwamba kama Amani Church, wacha tuwe na ile roho ya msamaha. Bwana asifiwe. Tuwe na ile roho ambayo tunaachilia yote yaende. Ni ngumu ndio, kwa sababu ndiposa nimesema msamaha, si wengi wako na hiyo roho ya msamaha. Mtu anaweza kukushikia kitu from January to December. Bwana asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo nitachukua mfano hivi, labda nikiuliza, ni example tu, nikiuliza Ibra, Ibra, chukua hili karatasi, nataka udrop wale ambao wote wamekukosea. Nataka kila karatasi iko na mtu na mtu. Utapata karatasi yako iko na watu wengi. Bwana asifiwe. Ya msamaha wenye ulisema sitawahi msamea, huyu alinikosea hapa na hapa. Alafu nichukue tena karatasi nyingine nipee Shali. Shali naye utapata tena labda yake haitatoshana na ya Ibra. Bwana asifiwe. Utapata ya Ibra ni mzito sana. Bwana asifiwe. Ndiposa wanadamu wakati hatuna ile moyo ya msamaha, ni kama kimzigo umeibeba. Bwana asifiwe. Ni mzigo unaibeba popote unapoenda, unang'ang'ana na hiyo mzigo. Kwa nini? Sheila yako kwa hiyo mgongo yako, Ibra kwa mgongo yako, Mama Remi yako kwa mgongo yako, ukienda huku Rufi yako kwa mgongo yako. So unapata hiyo kitu, si mimi naumia ambaye mwenye umenishikia, ni wewe ndio unaumia, ni wewe uzito unasikia hapana. Bwana asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo ningewasihi ya kwamba wacha tuwe na moyo wa msamaha. Kwa maana ukiwa na moyo wa msamaha kuna vitu zinaweza kufunguka ndani ya maisha yako. Ni vile naielewa, msamaha inafunga vitu mingi ndani ya maisha yetu. Msamaha inaweza funga baraka zako. Bwana asifiwe. Msamaha inaweza funga hata maendeleo yako. Kwa nini? Umeshika kitu mpaka mgongo. You can imagine umenibeba kuanzia last year mpaka this year. Na mwenye umembeba unaona tu anaendelea. Mwenye umembeba anaendelea, ako tu na furaha. Lakini when you see me unaona tu huyu nikimwonaga nasikianga tu kutapika.
Sheila nikimuona nasikia kufanya hivi. Mama nani nikimuona yani nasikianga tu roho yangu hapana. Lakini Bwana wetu kwa nini ameleta hii jambo la msamaha? Kwa sababu hata pale msalabani alitufia kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Ndiposa kila mwanadamu hakuna aliye haki. Bwana asifiwe. Ukijichunguza hauko mwenye haki. Mwenye haki ni Mungu peke yake, ndiyo mwenye haki. Hata ukijichunguza maisha yako, unaweza kuwa Mkristo, lakini kuna mahali ambapo unateleza. Unaweza kuwa Mkristo, unahubiri, lakini kuna mahali ambapo unaenda kinyume na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo unakosea, labda hujui ni nani unakosea, lakini kuna mahali ambapo inakosea. Kwa nini? Ndiposa kila wakati unapokuja mbele za Mungu tunaanzanga na msamaha. Our Father who art in heaven, give us this day our daily bread and forgive us. Bwana asifiwe. Kwa nini msamaha ndio kitu ya kwanza? Bwana asifiwe. Kwa sababu hatuwezi enda mbele ya Mungu kama tuko na ile moyo ambayo umeshikana. Hatuwezi endea Mungu, ninahitaji ukanisaidia mahali hapa, lakini unaangalia roho yako imeshikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi enda mbele za Mungu kama moyo umejazana, kama moyo umeshikana, kwa sababu unapata Mungu anataka kukutumia, anataka kukutumia, na Mungu anasema ya kwamba tulinde sana roho zetu. Bwana asifiwe. Kwa nini alisema tulinde, linda sana moyo wako? Maana moyo unakuanga umebebana. Unapata moyo umebebana, moyo umenibeba, moyo umebeba. Unapata labda kwa ndoa yako haiendi sawa, moyo umebeba hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Unapata watoto wako hawako sawa, moyo umebeba, umebebana. Lakini Mungu akiangalia roho yako anataka kukutumia, lakini anaona imejazana. Ndiposa kila wakati tunapokuja mbele za Mungu huwa anapenda sana kutubu. Bwana asifiwe. Kujisalimisha mbele ya Mungu, kujifanya kitu bure, ya kwamba mimi si msafi mbele zako, lakini wakati huu nataka unitakase roho yangu, nataka uniondolee kiburi, nataka uniondolee majivuno, nataka uniondolee hasira kwa roho yangu, ili Mungu akapata nafasi ya kufanya nini? Kuingia ndani ya roho yako, ili Mungu akapata nafasi ya kufanya nini? Ya kukutumia. Watu wengi hatufikii hatima zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosamehe. Bwana asifiwe. Wakristo hatuwezi fika. Unaweza kuwa unaomba miaka mingi, Bwana ninahitaji hii, lakini moyo wako umebebana. Mungu hawezi kukupa kile ambacho unahitaji. Ndiposa anasema hapa, mimi ni mwenye msamaha, mbona nyinyi msisamehe? Bwana asifiwe. He forgive us, he died for us. Bwana asifiwe. Kama hangekuwa ametufia pale msalabani, hatungekuwa hivi wapendwa, hatungekuwa jinsi tulivyo. Lakini Mungu wetu ametufia pale msalabani, akatusamehe dhambi zetu, akachukua ile mzigo yetu akaibeba, akachukua ile dhambi yako akaibeba, akaichukua, akaibeba. Amechukua hiyo mzigo ambayo inakusumbua kwa roho akaibeba, lakini we bado unang'ang'ana na mizigo ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo achilia tu roho yako, wacha kuweka roho yako ikawe ngumu. Bwana asifiwe. Ndiposa ninajua kila mmoja wetu hapa ako na story. Hata ukimwambia niambie fulani alikukosea, utapata mara mingi hatuna roho ya msamaha, bado tumeshikana hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi si msafi, labda hata mimi kuna mwenye alinikosea, lakini labda nimemshika ama sijamshika. Bwana asifiwe. Lakini kama umeokoka, niwaambie Mungu ninahitaji hekima yako, utakubaliana na mimi ya kwamba msamaha inafungua njia nyingi. Bwana asifiwe. Msamaha inakufanya unakuwa free. Lakini wakati umebebana katika moyo wako, wapendwa, hakuna baraka zako penye zinaweza enda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna vile unaweza endelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa asubuhi ya leo tutaangalia the some of the step of forgiveness. And ya kwanza, I read, it's to recognize that no one is perfect. When we hate someone, bitterness or pain in our heart. Bwana asifiwe. Hakuna aliye haki. Bwana asifiwe. Mimi si mwenye haki, wewe si mwenye haki. Lazima tuko na ile weakness ambayo wakati tunaenda kinyume na wengine. Bwana asifiwe. Kuna mahali tunagwazana pale kwa plot. Kuna mahali hata tunagwazananga pale kwa church. Bwana asifiwe.
Lakini hakuna aliye mwenye haki. Bwana asifiwe. If you read in the book of Ecclesiastes chapter 7 verse 20, there is not a single person on the earth who is always good and never sinned. Bwana asifiwe. Wote tuko wenye dhambi. Lakini kwa ajili ya Mungu kutufia pale msalabani ndio inatuosha baada ya siku. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndiposa tungekuwa wenye haki hata ungekuwa unakuja mbele za Mungu unaanzia na msamaha. Bwana nisamee. Tungekuwa wenye haki au ungekuja hata unaambia Mungu leo nisamee, hii wiki yote nisamee. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tunajua sisi ni wanadamu, kuna mahali tunagwazuana. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo tumeenda kinyume. Ndiposa kila wakati unapatanga asubuhi nikija hapa ama hata ukiamuka kwako, Bwana asifiwe, hata ukilala kwako, lazima nitaambia Mungu, Bwana, kwa siku ya leo pale ambapo nimeenda kinyume na wewe nahitaji msamaha wako. Ndio nianze kuambia Bwana chenye nahitaji. Bwana asifiwe. Maana bila msamaha wewe umekuja, umetoka huko, umegwadisana na mtu pale, umekuja tu kwa church, umekaa. I make sense. Bwana asifiwe. Lazima mkubaliane na huyu Mungu. Nini imenileta hapa? Ni nini nahitaji? Kwanza ni nini kabla sijakuuliza Mungu nini nahitaji? Ninajua mimi ni mwenye dhambi. Ninajua ninaenda kinyume na wewe. Bwana asifiwe. And the other step is to give up your right, to give up your right to revenge. This is the heart of forgiveness. The Bible says that in the book of Romans chapter 12 verse 19, that seek not revenge. Bwana asifiwe. But let God take care of the punishment for the wicked. Bwana asifiwe. Hatuwezi kulipisha maovu kwa maovu. Bwana asifiwe. Huwezi lipisha maovu kwa maovu, basi lipisha maovu kwa mazuri. Bwana asifiwe. Mtu hakikukosea huwezi enda ku revenge. Bwana asifiwe. Ni kama mimi nikukwaza mahali unasema Sheila kuna vile alinifanyia. Yes. Kuna naweza wapatia nifunzo kidogo. Kuna a day that tulikuwa na rafiki yangu akawa ya mzee wake anakuanga na gari. So ile harakati yenye tunatembea, tukiwa tunatembea tukaona gari imekuja rrrr, ikasimama mbele. Sasa huyu msichana tunatembea na yeye tukiwa na wasichana, tukiwa watatu. Huyu naye akakuja akafanya nini? Nafungua tu mlango hivi ameingia akatuachanisha hapo. So tulikuwa zile za tuko stranded sasa. Gari imeenda lakini sisi bado tumesimama tunafanya nani umeona? Sasa hatuendi. Nani umeona? Alafu yeye ananiambia hata mimi hata sielewi. So nikasema hii hata mimi nitafanya hivyo. Na unakumbuka Sheila ni Mkristo, lakini Sheila anasema nitafanya nini? Nita revenge. So wacha hata masiku hii kupita sana. So there is a day kuna huyu mwenye alituingiza kazi akawa ananijua. Sasa nikiwa ninatembea kwa barabara nikienda kazi asubuhi, nikasikia pi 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 pi. Sasa mimi nikijaribu kusonga kwa barabara but ana insist ti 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 ti. Na wewe siangali, na wewe si nimekusongea kwa barabara si upite. So ile harakati bado nimemwambia lakini baada ti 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 ti. Kitu kaniambia niangalie na nani? Kumwangalia kaniambia wewe wachanga ujinga, ingia kwa gari. So nikaingia. Na ule msichana akawa anakuja na nyuma. Sheila, Sheila, Sheila. So huyu akaniambia, kwani unamjua? Ni mbebe. Nikamwambia simjui. So hiyo ni revenge, unaona? So nikamwambia gurumisha gari, huyo simjui. So tukaenda. Kufika akanishukisha penye, kaniambia sawa tutaonana. Mimi nikaingia kazi. Huyu kukuja akaniambia Sheila, yaani unaweza nifanyia hivyo? Nikamuuliza, unakumbuka ile siku? Unakumbuka ile siku ulituacha pale mpaka tukakuwa tu tunaona tu gari kwanza yake ilikuja funny, ilikuja ni kama kidnappers. Mlango pup, Ameingia. Sasa ile na hii si ni private car, hata tungeikalia huko nyuma. Sasa tukawa tumeko stranded, tunaangalia hivi. Hakuna mwenye anaongea, tuko tunaangaliana hivi, tunaangalia gari. Tunaangaliana hivi, tunaangalia gari. So naambia, umeona? Naye ananiuliza, he, hiyo ndio iko kwa akili yangu. Nikamwambia ngoja. So you see, revenge si poa. Bwana asifiwe. Ndio nikakuja nika realize hata kuna mwenye my friend akakuja akaniambia, Sheila, ulifanya vibaya. Enyewe nikakuja nikamwambia, akaniambia usiwahi fanya hivyo tena. Nikakuja nikamwambia enyewe si poa. But nilikuwa najaribu tu ku revenge. Ambapo the Bible says hapa we should not revenge. It is only God mwenye anatafanya nini? Anatulipishia. Bwana asifiwe. And the other step is to respond to evil with good. Bwana asifiwe. This is how you know that you have completely freed someone from the mistake they made against you. Bwana asifiwe. Kuachilia iende. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha ya kwamba umetoka katika hiyo kifungo, umetoka katika hiyo mzigo. Bwana asifiwe. Tunaachilia yote, fanya nini? Iende. It is almost impossible to respond to evil with good. Bwana asifiwe. You need and to respond to evil with good, it needs the help of God. Bwana asifiwe. Inahitaji tu msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Inahitaji tu ile rehema ya Mungu na inahitaji ile upendo ambaye Mungu amejaza ndani yetu. If you don't have that love, hautaachilia mwenzako. Bwana asifiwe. Kama hauna upendo, hauwezi niachilia kwa roho yako, bado utanishika. Kama hauna ile upendo, hauwezi achilia huyo jirani yako kwa roho yako, bado utamshika. Bwana asifiwe. And the last one is to focus on God's plan for your life. Bwana asifiwe. Kwa sababu I know that if you don't forgive others or if you don't let things go, Bwana asifiwe. Mostly unapata kwa familia zetu kuna wengi tunakosewa. Bwana asifiwe. Kwa familia zetu unapata mwingine anakuambia mimi na babangu hatuendani, roho ni kama maji na mafuta. Bwana asifiwe. Ukikuja kuangalia mwingine atakwambia mimi na sistangu hatuendani, sisi ni kama maji na mafuta. And you ukiangalia ni the same family ambapo ni kitu ambacho inafanyika. Bwana asifiwe. And ndio manake naweza waambia kwamba to me there's a few months ago the few months ago nikawa kuna vile tulikuwa tumekwazana na mamangu, and nikasema sitaki kumpigia simu, sitaki it was a long story whereby nikawa sina ile msamaha ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. So ikawa hakuna vile nitamsamehe, na nikasema hata kama ni pesa nitakuwa natuma na sitaki kujua kama imefanya nini, imemfikia, bora nimeona jina yake. And I come for a few months ago, sasa for a few months nikakuja nikakaa chini nikajiuliza kwanza, who am I? Bwana asifiwe. Mimi ni nani? I'm a saved mother. Bwana asifiwe. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka. Na msamaha inatufunza nini? Because nilijua nisipoachilia niseme ya kwamba wacha niache yote yaende, utapata hii kitu itaenda sana na moyo wangu mpaka hata kuomba uwezi ukaomba. Bwana asifiwe. Hata kumtumikia Mungu hauwezi mtumikia. Ilikuwa ni kitu ambayo ilinipea stress sana. Lakini wakati nilikaa chini nikaambia Mungu wangu, nisaidie ukanipe moyo ambaye ni wa msamaha, moyo ambaye nitaachilia ifanye nini? Iende. Mostly tunakosana na wazazi wetu. But if you are a Christian or if you are someone who have the Spirit of God, you will have to forgive your family. Bwana asifiwe. Huyo mama ambaye unaona hafai, Bwana asifiwe, amekuleta hapa ulimwenguni. Despite kuna difference between you and your mother, despite kuna difference between you and your father, you have to forgive them. Bwana asifiwe. Lazima uwasamehe, kwa sababu nimesema ya kwamba kama hauna ile moyo ya msamaha, unapata vitu mingi zinafungana ndani ya maisha yako. Sometimes unaweza tafuta kazi hupati, lakini ukikaa chini and then in the realm of spirit unakaa chini, unaanza kukumbuka, unaanza kufikiria. Mungu akupee ile macho ya ndani, uanze kufikiria, useme yenyewe, where did I end wrong? Utapata kitu ambacho kinafunga maisha yako ama kitu ambacho kinafunga Usipate kazi ama kitu ambayo inafunga usipate kuendelea ni msamaha. Bwana asifiwe. Ni msamaha. Wengine wetu tumejifunga huku Nairobi, hata hujui vile mama yako anaendelea huko nyumbani. Bwana asifiwe. Nairobi unabanjuka tu, unakula, unalala, nyama unarombosa tu, lakini haujui huko nyumbani labda mzazi wako anafanya nini, anakula nini. Ndio unapataka vitu kama hizo tena zinafunga maisha yetu. Kwa sababu wakati labda ulitoka huko nyumbani kuna vile ambapo uligwazana na mzazi wako, na ukakuja Nairobi ukasema potelea mbali. Lakini there is something that you know you should know, forgiveness, it is about your heart and you. Bwana asifiwe. Hakuna vile nitakuja kuambia msamehe. Labda mdomo yako wacha tu nimsamehe, lakini hapa hujakubali umemsamehe. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambaye tunajua ukiona kuna kitu inaenda wrong ndani ya maisha yako, labda kuna mahali penye ulienda kinyume na Mungu. Ndiposa msamaha ni kitu ya maana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Utapata wengine pale kazini mnangwaruzana na masupervisors, ma in charge. Hiyo iko. Na mostly mimi huwa nafurahia cause unapatanga mimi nikikosana na my workmate, nikikuja kwa nyumba huwa inanipea uzito mpaka hata siwezi nikalala, na hiyo ndio huwa nafurahia sana. The following day mimi huwa naimwendea, sitaki kujua kama atanisamee ama atachukulia aje. Namwambia sisi ni wanadamu, tafadhali fanya nini, have a word to forgive me. Unapata mtu anakwambia, ah, Sheila, sinajuanga tu wewe unakuanga hivyo, mimi hata sijakushikia. Bwana asifiwe. It's about forgiveness. Ndio unapatanga wakati umekuwa na ile roho ya msamaha, nakwambia unapata kila kitu, you are free. Unasikianga ni kama uko mwepesi. Bwana asifiwe. Ndiposa niliwaambia ukichukua hiyo mzigo yenye nimeambia Ibrahim amebeba, alafu tena it was an example, Shali achukue yake ama mtu yoyote achukue hapa na nimwambie nataka uchukue hii mawe. Hii mawe ina represent Sheila alinikosea. Hii mawe ingine ina represent nani alinikosea. Na uweke yote kwa karatasi moja. Bwana asifiwe. Alafu Shali achukue tena yake aweke. Utapata labda ni ya Ibrahim imekuwa 50. Na hiyo 50 unajua iko wapi? Kwa mgongo yako. Then you are struggling with that burden January, February, March na unaenda. Nilikuambia hakuna vile utafunguliwa. Bwana asifiwe. Kama hautaangalia nyuma, ujihesabu ya kwamba I'm not perfect than that mwenye amenikosea. I'm not perfect than Sheila. Hata mimi si mwenye haki. Utarudi nyuma na usema hapana. Ndiposa you remember wakati tulikuwa hapa, tulikuwa tunafunga mwaka. Kuna kitu nilisema labda wenye walikuwa hapa walijua. Niliwaambia kwamba tumefungua mwaka mpya. Bwana asifiwe. Na hii mwaka tulikuwa tunafunga mwaka. Nikawa tuko hapo na mchele. Nikasema hii mchele leo ningependa tu tufanye kitu moja. Kwa sababu sitaki nikubebe hii 2024 nivuke na wewe 2025, 25. Nikasema ya kwamba kama unajua kuna pale ambapo umegwaruzana na mtu, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Mimi si mzuri, Mama Ibra si mzuri, Mama Reni si mzuri, Lavin si mzuri. Sisi ni wale ambao tuko na that weakness, tuko na udhaifu ndani yetu. Nikasema ya kwamba chukua hiyo mchele, shika uambie, kuna vile nilienda na Sheila vibaya. Sheila, hebu kuja. Kuja tukae hapa kidogo. Kwa sababu nafasi ni kubwa, tunaweza kaa pale kwa kona, muanze story, mkikula, mkikula mshare. Enyewe kuna mahali penye nimeona tulienda vibaya na wewe, na nilikuwa nataka ufanye nini? Nilikuwa nataka hiyo ukuwe na ile roho ya kunisamehe. Bwana asifiwe. Unaweza imagine furaha iliyoje. Bwana asifiwe. Unaweza imagine umefunguliwa kiasi gani. Bwana asifiwe. Ndiposa nilisema kama utakubali kuvuka na mwenzako, cause I remember last year ilikuwa na more conflict sana. Bwana asifiwe. Mnaijua. Lakini cause nilijua na nikasema hapana, we need to do something. Tunahitaji msamaha ndani ya kanisa. Kwa sababu huwezi niambia tumekaa kiti moja vile Mama Remi wamekaa na Mama Ibra na hatusikilizani. Bwana asifiwe. Utapata hata nahubiriwa nasema tu amen. Mama Remi naye anasema amen. Bwana asifiwe. Ama utapata Sheila akisema point, utapata kwa sababu hii point Mama Remi anataka iguza Mama Ibra, utasikia tu amen. Bwana asifiwe. Hiyo sio upendo. Bwana asifiwe. Utapata hata Lavin labda amekaa na Charlotte, alafu nasikia kuna Lavin alinikosea mahali. Sasa uone kuna point yenye hiyo ina happen. Mtakubaliana na mimi ina happen. Hapo ndio unasikianga mtu anasema amen, yani anagwaza huyu. Bwana asifiwe. Na ni kwa church. And you ndio unasikia Mungu anaangalianga roho. Ndio maana yake anasemanga linda sana moyo wako. Linda sana hiyo roho yako, kwa sababu Mungu hahitaji mwili yangu. Hii ni just ni ash. Bwana asifiwe. But kuna kitu moja Mungu anahitaji tu. It is only your heart. But if you don't, kama hautakuwa caring sana na hiyo roho yako, mama, utagwaza wengi. Amen. Yes. Bwana asifiwe. Wapendwa Amani Church, wacha tukue na ile msamaha. Hata leo kama kuna mtu ambaye unajua labda umeenda kinyume na yeye, labda kwa hiyo jikoni unakujanga unapata sherehe, we wachana na hiyo. Just have a heart to forgive me. Bwana asifiwe. Kwa sababu lazima turekebishiane. Kila mahali lazima kukuwe na ile inaitwanga sheria, ama ni aje? Kwa jikoni, ukikuja kwa hiyo jikoni niko na sheria zangu. Bwana asifiwe. Lazima utakubaliana na mimi, lakini usinichukie kwa sababu sheria amekwambia tafadhali usikae kwa jikoni. Kunywa maji yako, panda juu. Usinichukie kwa sababu nimekwambia hivyo. Bwana asifiwe. Kila mahali kuna sheria. Bwana asifiwe. Hata kwako kuna sheria. Hata mtoto akifanya hivi kuna sheria. Bwana asifiwe. Mzee wako akikuja lazima anajua mama nani anakuanga na sheria. Hawezi enda kinyume na hiyo. Na akifanya anajua, unasikia he? Mama, baba nani si nilikwambia? Nini unafanya? Sheria lazima ikue kila mahali. Bwana asifiwe. So ukikuja kwa jikoni upate sheria amekwambia we kunywa maji upande juu bwana. Alafu unajua mimi nakuanga na ile ewe, hebu kunywa maji upande juu, si hapa. So unaweza nichukulia vibaya, ama labda umekuja kuniambia Sheila, hako kamchele si unipakulie tu, masaa imeenda nataka kwenda. Nimekwambia kaa huko juu ungoje wengine tukulie pamoja tafadhali. Usinishikie. Bwana asifiwe. Ni sheria lazima kukue nayo. Bwana asifiwe. Kwa maana mahali ambapo hakuna sheria kuna uharibifu. Bwana asifiwe. Mahali hakuna sheria lazima hakuna msamaha pale. Bwana asifiwe. Utapata mtu anafanya tu vitu zenye anataka. Lakini wacha tujifunze Amani Church kuwa na ile msamaha. Kama kuna pahali penye umekosewa na Martha, badala ya kwenda useme Martha ama useme Martha alinifanyia kitu, akiwa Martha. Mimi hata kwa hiyo church mimi unioni hapo, ama uwe kwa hiyo church Martha simtakangi, lakini namsalimianga tu and you need the blessing of God. Na unataka Mungu akufungulie njia, na unataka Mungu hata mwenyewe akusamee, hawezi kukusamea. Bwana asifiwe. It is about forgiveness. Samea ule mwenzako ndio Mungu aweze kufanya nini? Kutusamea. Kwa sana wanadada, wacha tujifunze na moyo wa msamaha. Please. Kama nimekukosea kuja uniambie Sheila umenikosea. Wacha tuwe na roho ya msamaha, ili hata maombi ambayo tunashikana tukiomba ya end through. Bwana asifiwe. Mara mingi tukiingia katika ushirika, napendanga watu wajitakase kwanza. Hiyo wiki yote mzima si rahisi kama wanawake. Wanawake tumejaa na mambo mingi. Bwana asifiwe. Wanawake kwanza ndio tumebebana kama yote. Wanawake kwanza ndio tumebebana ya plot. Tumebebana mpaka ya nyumba zetu. Tumebebana mpaka ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Ndiposa mwanamke anafaa ajitakase zaidi hata ya kushinda wanaume. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanawake sisi ndio tumebeba hawa watu wote. Sisi ndio tumebeba wanaume kwa mgongo. Tumebeba watoto wetu kwa mgongo. Tumebeba kanisa letu Amani kwa mgongo wanawake. Tumebeba amani kwa mgongo. But if we don't have that heart of forgiveness, hakuna vile tutaendelea. Bwana asifiwe. Hakuna penye tutaenda. Ndiposa asubuhi ya leo na wasitu, wacha tuwe na ile roho ya msamaha. Hata kama mzazi wako kuna mahali amekugwaza, tafadhali nyumbani kuwa na roho ya msamaha, ndio maisha yako yaweze kufunguliwa. Kwa maana hao ndio wamebeba baraka zetu. Wanasemanga mama ni mama. Hata kama anakunywa aje, labda unasema unafika mahali unasema na huyu mzee anakunywa, mimi sitakangi hata kwenda yuko nyumbani sasa.
Sitakangi mambo yake, but still is your father. Bwana asifiwe. Mamako kama anakaa aje? Kwa sababu unapata Nairobi wasichana tuko smart, wanadada tuko smart, lakini ukienda kuangalia wazazi wetu vile wanakaa, hata una feel tu aibu. Bwana asifiwe. Una feel aibu, na hao ndio wamebeba baraka zetu. Na tusipoenda kuangukia katika miguu zao, tuambie mama, umenilea, umenizaa, despite your difference zenye tuko na wewe, nataka unisamee. Baraka zako zifanye nini? Zifunguliwe. Bwana asifiwe. Msamaha ni kitu ambacho ni kizito, wapendwa. Msamaha si rahisi. You can forgive but you cannot forget. Bwana asifiwe. Unaweza sema na mdomo yako nimekusamehe, lakini kukitoa ndani ya roho itakuchukua muda. Bwana asifiwe. Ndiposa nimesema ya kwamba hapa inahitaji tu msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Inahitaji tu zile rehema za Mungu. It needs the helps of God. God's help. Bwana asifiwe. Maana bila usaidizi wa Mungu, wapendwa, huwezi samehe. Bila usaidizi ya Mungu huwezi achilia. Bwana asifiwe. Inahitaji tu ujiachilie. And when you read in the book of Second Chronicles chapter 7 verse 13, the Bible says that if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land. Bwana asifiwe. Vitu mingi unapata saa hizi vile zinatendeka Kenya. Kuna mahali ambapo labda tumeenda kinyume na Mungu. Bwana asifiwe. That's why unapatanga kuna ile flood inabeba watu, inafanya nini? And the Bible says that Mungu anasema ya kwamba if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, seeking the God's face, lazima msamaha ikuwe pale ya kwamba Bwana, kama sisi wa Kenya ama kama kanisa, unapata vitu zinatendeka kwa kanisa fani fani, hata wewe paka hapa unaangalia hapa, there is something wrong. Bwana asifiwe. Unapata hata kwa nyumba yako kuna vitu ambazo zinafanyika fani fani. Ukiwa katika ile macho ya ndani utaona ya kwamba kuna kitu inaenda wrong hapa, ya kwamba utahitaji msamaha wa Mungu, rehema za Mungu. If you can't ask God to the mercies of God, hauwezi faidika. Bwana asifiwe. Ni rehema za Mungu tunahitaji tu ziweze kufanya nini? Kutusaidia. Ninahitaji tu rehema zako. Mungu atupe ile rehema zake, atufanyie tu rehema zake. Maana hata kuishi kwetu ni kwa sababu ya rehema zake. Kuamka kwako asubuhi kukuja mahali hapa ni kwa rehema zako. Usikajivune ya kwamba wewe ni mzuri, ndio manake uko mahali hapa. Usikajivune ya kwamba wewe uko sawa, ndiposa uko mahali hapa. Ni rehema tu za Mungu. Bwana asifiwe. Ni rehema ambazo Mungu anakufanyia. Ndiposa akasema ya kwamba katika familia zetu, if my people, katika nchi yetu, katika kanisa letu, if my people who are called, it is us who have been called. Bwana asifiwe. Ni sisi ambaye tumeitwa tunyenyekee. Ni sisi ambaye tumeitwa tuwatafute uso wa Mungu. Ni sisi ambaye tumeitwa katika familia zetu tusimame pengo, tuambie Bwana, ninahitaji rehema zako katika familia yangu. Ninahitaji rehema zako ni kwa ajili ya mume wangu. Ninahitaji rehema zako ni kwa ajili ya mke wangu. Ninahitaji rehema zako ni kwa ajili ya watoto wangu. Ndio hiyo msamaha ambayo anahitaji afanye nini? Msamaha ipate kufungua njia. Msamaha ipate kuleta upenyo katika kazi zetu. Msamaha ipate kuleta upenyo katika biashara zetu. Maana bila msamaha, wapendwa, hakuna penye unaweza enda. Bila msamaha wa Mungu hakuna ambapo unaweza fika. Maana hata yeye mwenyewe alitufia pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Mbona tusisi kama wanadamu ama kama Wakristo tusiwe na ile moyo ya msamaha? Bwana asifiwe. Mbona usimsamehe mwenzako? Mbona usiachilie kile ambacho umeshika mwaka mzima kiende? Baraka zetu zimefungwa kwa sababu ya kutosamehe. Amani Church. Baraka Zetu zimefungwa kwa sababu ya kutoachilia ile kikwazo kiende. Bwana asifiwe. Baraka zetu zimefungwa kwa sababu hatuwezi achilia mwenzako. Mnaabudu na mtu lakini umemshikia. Wapendwa, msamaha ni kitu ya maana. Unaabudu na mtu mumekaa na yeye lakini hakuna msamaha, na unajiita umeokoka. Ukiwa mwokovu, nilisema lazima ukuwe na hekima. Bwana asifiwe. Wisdom. Na Mungu anasema if you don't have wisdom, ask for it. Bwana asifiwe. Kama hauna hekima, uliza. Bwana asifiwe. Hatufai kuuliza Mungu maswali. Tunahitaji tu hekima yake. Kwa sababu ukipata hekima ya Mungu ndio itakupea ile understanding, ile uelewe ni nini ambacho unafanya. Ukipata hekima ya Mungu itakupa ile akili ya kwamba ninahitaji kufanya hii. Bwana asifiwe. Ukipata ile hekima ya Mungu itakuelekeza ninahitaji kufanya kitu fulani ndio hapa paweze kufunguka. Lakini kama hauna hekima ya Mungu, wapendwa, maisha yako itakaa hivyo. Utapata wengine wanapenya kwa sababu ya msamaha. Maana ninasema ya kwamba kuomba msamaha si ati wewe ni mjinga. Bwana asifiwe. Kuomba msamaha si ujinga. Unaweza nichukulia na kuja na kuambia dada fulani, tafadhali nisamehe. Si mimi si mjinga. Bwana asifiwe. It is about the wisdom of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mahali ambapo nataka nifike, lakini kuna kitu ambacho naona kinanizuia, siwezi nikafika pale ambapo nataka, ambayo ni kushika kimzigo ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Msamaha inaweza kupata, huwezi songa. Wapendwa, asubuhi ya leo ni wakati ambapo tunafaa tuachilie yote yaende. Asubuhi ya leo ni wakati ambapo tunataka tuambie Bwana, kama kanisa tunahitaji msamaha wako. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona vitu zinaenda kwa kanisa ovyo ovyo, lakini wewe umekaa tu hapo, na wewe labda ndio kisababisho cha hiyo. Bwana asifiwe. Umeshika roho, umeshika mizigo ndani ya moyo wako, ndiposa hata kanisa haiwezi endelea. Bwana asifiwe. Umeshika kitu ndani ya moyo wako, ibada hata ikiwa hapo haiwezi endelea. Mimi siwezi nikakuja hapa mbele na nimekushikia naanza kukuhubiria. Bwana asifiwe. Haiwezi flow. Siwezi nikakuja hapa naimbia Bwana unaweza, unaweza, lakini kuna kitu ambayo nimekushikia. Bwana asifiwe. Tunafunga ibada na kwa sababu ya kutosamehe. Tunafunga kanisa letu kwa sababu ya kutosamehe. Tunakosa kuendelea kwa sababu ya kutosamehe kama kanisa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo kubali, ninahitaji msamaha wako. Bwana asifiwe. Vitu mingi zinaweza funga hata nyumba yako kwa sababu ya msamaha. Vitu mingi zinaweza funga hata usipate kazi kwa sababu ya msamaha. Majivuno ndio tumeweka mbele. Bwana asifiwe. And Mungu anasema ya kwamba hafurahii yule mtu ambaye ni kiburi. Bwana asifiwe. Hafurahii kiburi. Anataka mtu ambaye ako na moyo ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Humbling yourself, asking for forgiveness. That God, I need your forgiveness today. I'm not perfect than that. Siko mwenye dhambi, mwenye haki kushinda ule. Ni kukubali we mwenyewe. Bwana asifiwe. Usione labda unaimba hapa, unakuwa na kiburi, unasema ya kwamba wewe ndio unajua. Bwana asifiwe. Lakini roho yako haina msamaha. Bwana asifiwe. Roho yako imejaa kiburi. Roho yako imeshikana. Roho yako imeshikana, ambapo hata nikikufungulia nitakwambia hey, enda tu. Bwana asifiwe. Unakuja Amani Church lakini unakuja tu kwa sababu unataka pastor nione tu leo nimefika. Bwana asifiwe. Mama kanisa leo anione, lakini umeshikana. Why are you coming? Unakuja nini? Kwa sababu hata Biblia inasema, there is a book inasema ya kwamba yenye inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba if you kama umeshikia mtu jambo, I think which is which book? Mark 11:20. But someone read for me. Mark 11:25, yeah. Mark 11:25. Someone read for me, please.
Mark 11:5. The Bible says, "And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sin."
Amen. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu ambacho umeshikia mwenzako ambapo iko, Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba kabla uanze kuomba, kwa nini ametanguliza msamaha? Bwana asifiwe. Kwa nini ametanguliza msamaha? Kwa sababu anajua msamaha, huwezi enda mbele za Mungu. Vile nimesema, huwezi enda mbele za Mungu kama moyo wako umeshikana. Huwezi enda mbele za Mungu kama moyo wako umebebana. My dear, even if utaomba haiwezi funguka. Hata kama utakuja kuimba hapa, lakini roho yako haijafunguka, haiwezi flow. Utaangalia unapata kila mtu anakuangalia. Kwa sababu kuna kitu we mwenyewe labda mimi sijui. Ndiposa kila wakati anasema kama kuna kitu ambacho umeholdia mwenzako, kuna mahali ambapo uligwazana na mtu, kwa sababu kila mtu anajijua. Mimi sikujui, mimi mwenyewe najijua. Ndiposa asubuhi huwa nikikuja hapa, hata nikiwa kwangu, kabla nitoke kwa hiyo kitanda, kwanza huwa naomba msamaha. Naambia Mungu nisamehe. Sisi, mimi ni mwenye dhambi. Mimi si mwenye haki. Kuna mahali ambapo tunateleza na ulimi. Kuna mahali ambapo tunateleza na kuona. Kuna mahali ambapo tunateleza na kusikia. Kuna mahali ambapo tunateleza na kutamka. Labda mtu anaweza kuwa anaongea kitu kwa sababu hiyo kitu ni mbaya, lakini umejikuta brr, wewe umejibu. Hiyo si umeteleza. Then unakuja unarudi nyuma unasema ni mimi nimejibu hapo. Hiyo ina happen. Bwana asifiwe. Ndiposa huwa tunaambia Mungu nisamehe kwa yale ambayo nimetenda, nimetamka, nimeona. Hata kuna vitu ambazo tunaona hazifurahishi macho ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambazo tunazisikia. Sasa hii kuna digital. Bwana asifiwe. But if you don't have that control, if you don't have the spirit of God, utajikuta umefall in. Bwana asifiwe. Utajikuta umeanza kutazama vitu ambazo hazipendezi Mungu. Lakini kwa conscience yako inakuhukumu, inakwambia unafanya nini? Hii nini unafanya? Bwana asifiwe. And you will realize, hapana, utarudi nyuma. Hiyo ni mbaya. Bwana asifiwe. And you tell God, God, please nisamehe. Nisamehe tu. Bwana asifiwe. Na Mkristo ambaye hauna ile kitu ambacho hauna ile roho. Because I believe the Holy Spirit is the one controlling us. Bwana asifiwe. The Holy Spirit ndio inakuprotect. The Holy Spirit ndio inakuguide. And if you don't have that spirit, unapatanga unaweza kuwa unafanya tu vitu ovyo ovyo. Then we come to realize ya kwamba kama kwa madhabahu kuna kitu ambacho nimefanya. Na ukianza kuimba haiflow. Unakuja kwa Mungu unahubiria hapa watu, lakini bado kitu umehold ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapata huyu anahubiri na jai nisamee. Sasa unapata huyo mtu wewe huko unahukumu. And the Bible says that we should not judge. Let God judge. Bwana asifiwe. Let God judge. Sisi si wazuri. We are not perfect. Bwana asifiwe. Nikimalizia nitawapatia tu himizo ya kwamba Amani Church asubuhi tu ya leo, labda sijui ni nani umeshikia kikwazo, sijui ni wapi ulikosewa, sijui labda ni kwa familia, labda mimi binafsi nilikukosea, labda kuna mwanadada alikukosea. Kitu moja weka kwa akili, hakuna mwenye haki. Hata wewe kuna mahali umekosea mwenzako. Kuna mwingine anakujaji mahali, wewe unajaji mwenzako. Kuna mwingine anajaji ule ule mwenye unajaji. Kwa nini? We are not perfect. Bwana asifiwe. Sisi wote ni wenye dhambi. Unapokumbuka kujaji mwenzako, examine yourself first. Unapokumbuka unataka kunijudge, examine your heart first. Unapokumbuka unataka kusema Lavina yako hivi, jiangalie wewe mwenyewe. Unapoangalia Lilian yako hivi, jiangalie wewe mwenyewe.
Sometimes we need to look for ourselves. Roho yako linda sana. Wachana na hii mwili. Linda sana roho yako. Mimi hapa si mwenye haki. Kuna pahali ambapo nimeenda kinyume na Mungu. Lakini nashukuru sana Roho wa Mungu huwa ananirudisha nyuma. Najaribu naomba msamaha. Kuna mahali ambapo unaweza fika. Sometimes unapata stress imekufikisha kwa ukuta. Sisi ni wanadamu. Na ni huwa nashukuru sana Mungu kwa sababu kama singekuwa nimempata huyu Yesu, ungepata hata maisha yangu imeharibika. Bwana asifiwe. Kwa sababu kukaa single life as a lady, sina watoto kwa nyumba yangu na niko hivi 7 years, si rahisi. Ndiposa huwa nashukuru sana huyu Mungu ni kwa ajili ya kuniokoa. Huwa nashukuru sana huyu Mungu kwa kunishika mkono. Ndiposa ukiniona nafanya kazi ya Mungu, wapenda wacha nifanye. Ukiniona niko kwa jikoni pale nawasha jiko, usione sina kazi ya kufanya. Ukiniona niko kwa ushirika saa 7 mimi ndio sijaenda kazi, wacha niende. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mmoja anajua pale ambapo Mungu amemtoa. Bwana asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu, kumbuka pale ambapo Mungu amekutoa, hautachoka nayo. Bwana asifiwe. Unapofanya kazi ya Mungu, kumbuka pale ambapo Mungu amekutoa. Kumbuka ile shimo Mungu alikutoa. Kumbuka kwa hiyo moto ambayo Mungu alikutoa kama Shadrach na Meshach. Kumbuka ile shimo ambayo ni ya simba ingekumeza, Mungu alikutoa kama Danieli. Bwana asifiwe. And hautakuwa ashamed of kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo inahitaji tu msamaha. Inahitaji tu rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Unapokaa hata uko peke yako hapa kama a lady, wekanga tu mambo yako kwa Mungu. Kama ni hiyo ndoa itakuja tu, Bwana asifiwe. Kama ni hiyo kazi itakuja tu, Bwana asifiwe. And it's about forgiveness. Ni kukubali, ni kuachilia iende, uache Mungu akatawale. Uache Mungu akatawale hiyo roho yako. Utapata yale ambayo umengojea kwa muda mrefu kwa sababu ya kuachia Mungu roho yako atawale, inaanza kuflow. Bwana asifiwe. Utaacha yale, utafanya yale ambayo Mungu alikuwa anataka kukusudia ndani ya maisha yako, ianze kuflow. Na wapendwa, kiburi ndio inatuangushanga chini. Bwana asifiwe. Kiburi ndio inaturudishanga nyuma kama kanisa. Kiburi ndio inaturudishanga nyuma kama wanadada. Bado ukikubali ninashuka chini, wacha Mungu achukue ushukani, tutaenda mbele. Ukikubali wacha Mungu, wacha nishuke, jishushe hiki cheo changu chini. Niachane na hii mambo na pesa zangu, niko na pesa, niko na nini. Uache Mungu atawale hiyo familia yako. Uache Mungu atawale hiyo ujana wako. Utapata vitu zote zinaenda sawa. Bwana asifiwe. Chukua tu moyo wa msamaha asubuhi ya leo. Chukua moyo wa unyenyekevu asubuhi ya leo. Chukua moyo wa kuachilia chote iende. Utapata Mungu ataanza kuchukua ushukani. La asubuhi ya leo ninawasihi wapendwa. Asubuhi ya leo ninawasihi Amani Church. Tunahitaji tuachilie yote iende. Tunahitaji tuachilie yote iende. Wakati huu tuko na mipangilio mingi katika hii kanisa. Wakati huu tuko na vitu ambazo zinaendelea mingi katika hii kanisa. Lakini wapendwa, kama hauna hiyo roho utaenda. Kama hauna ile roho utatoka. Tuko na ujenzi. Tuko na mambo na our wedding for Pastor Ibrahim. Tuko na michango tofauti. Wanadada tuko na vitabu mingi hapo imejaa. Na utapata hizo vitabu labda kuna vile tunagwazana. Wisdom of God is the only thing we need. Because if we have that wisdom of God, hizo vitabu tutaenda kuzihandle bila kukwaruzana na mtu. Kama mko na ile vitabu zenyu, if you have that wisdom of God, kama wewe ndio unashika hiyo kitabu, if you talk, kama unataka kuongea, ask for wisdom. Uliza Mungu, nahitaji hekima yako. Bwana asifiwe. Ninahitaji hekima yako kabla niongee. Kwa maana vitu kama hizi zimeleta mgorofishano ndani ya kanisa. Vitu kama hizi zimeharibu